Vijana 30 wanaojiita timu ya Lowassa wamerudisha kadi za Chama cha Mapinduzi CCM na kutangaza rasmi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hatua ya vijana hao kutangaza kujiunga na CHADEMA imedaiwa kutokana na kutokubaliana na kanuni na taratibu zilizotumika kumpata mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Josephine Mwaiswaga anaendelea kutuhabarisha.
Ndivyo vijana hao walivyoingia katika ofisi za CHADEMA mkoa wa Kinondoni kwa ajili ya kurudisha kadi za CCM na kuchukua kadi za CHADEMA, ambapo wametangaza kujiunga na chama hicho. Kiongozi wa kundi la vijana 30 waliokuwa wanachama wa CCM kupitia vyuo vikuu mbalimbali nchini, Michael Lutanda, anaeleza.
Tumesikitishwa na tuungane kabisa na maamuzi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kule Dodoma. Tunaungana na kina Emmanuel Nchimbi, tunaungana na kina Sofia, tunaungana na kina Kingunge kupinga maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Hatujaridhishwa kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia tupo watu wa namna mbalimbali wanaomsupport Lowassa wapo hapa, wengine walikuwa tuna wanachama cha Mapinduzi wamsupport Lowassa, lakini pia wapo hapa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumefikia uamuzi wa kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi.
Ofisi za CHADEMA mkoa wa Kinondoni zilionekana kujipanga namna ya kuwapokea wafuasi hao wapya. Esther Semaja anazungumzia ujio wa wanachama hao.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaomba vijana wangu, karibuni sana katika ofisi zenu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Karibuni katika chama, tusonge pamoja, tujenge pamoja, hatimaye tuweze kupata uongozi ambao utajali maslahi ya wananchi kwa mapana yake, na wala si uongozi unaojali vikundi vya watu.
Hatua ya vijana hao kujitoa CCM na kujiunga na CHADEMA inawasukuma Michael Waziri Mlunda, ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Kinondoni CHADEMA, pamoja na Michael Lutanda kupaza sauti zao.
Naomba nichukue nafasi hii pia kumshawishi pia atuangalie vijana wake ambao tuna imani naye tuliko. Ninafurahi sana, nitafurahi sana kama akifika.
Ombi langu kama mwenyekiti wa chama CHADEMA, mimi mzee wangu mzee Kingunge, babu yangu, ni kwamba kama mzee Moyo Zanzibar CCM ameamua kumfukuza na akaamua mzee Moyo kuungana na CUF, tunamuomba mzee Kingunge kwa heshima na taadhima aseme lini yuko tayari tumpokee kama Moyo alivyopokelewa Zanzibar, na sisi tumpokee huku bara ili tuweze kusimamia maadili.
Ipo dalili ya kutokea mitikisiko ndani ya CCM tangu kutolewa kwa maamuzi ya chama hicho ya kumpata mgombea wake, ambapo chama hicho tayari kimependekeza jimbo la waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli kwa mgombea wa rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.